Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ben Carson alilelewa na babake na mamake, babake akaondoka, abaki na mama yao. You know how it takes for a single mother to raise children.
Kitabu cha kwanza kinaitwa Who Am I au kwa Kiswahili Mimi ni Nani, na katika kitabu hichi cha Who Am I kinamwangalia mtoto mdogo ambaye anaenda kujitafuta yeye ni nani, akianza kujiuliza yeye mwenyewe, akaenda kuulizwa wazazi wake, babake na mamake, walimu na marafiki, lakini yote hayo katika kujitafuta yeye ni nani.
Sasa hivi tupo katika muda ambao ni muda wa taarifa, sababu tupo kwenye information age. Tulikuwa kwenye industrial age, tuko kwenye information age. You have more information, you are very powerful. Hizo information nani anazitengeneza, nani anazifungasha, zinasambaa kwa namna gani kuwafikia hawa wanatakiwa kula hizo information, hayo maudhui yaende kwa hadhira ambao ndio sisi. Na hadhira imegawanyika kwa namna gani? Watu wazima, watoto, watu wa kati, ili ifanyike nini? Kwa sababu sasa hivi kwenye information age hapa wote tupo, angalia, wewe geuka tu nyuma, angalia na mimi napigwa picha na watu ambao sio wapiga picha. Angalia tu hapa hapa, geuka angalia wale. Watu wote wazima tuna simu janja. Sio simu janja ya kupiga na kupokea. Tunaperuzi sana. Katika takwimu za kawaida kabisa, binadamu akikaa sasa hivi ana skrini tatu mbele yake na zote anatakiwa aziangalie. Ana TV, ana simu, ana mabango barabarani. Ana skrini tatu. Maana tumefikia kwenye hatua ya audio visual, yani sauti na picha zinatembea kwa kasi mno. Kwa hiyo content au maudhui ambayo dadangu Rukia alikuwa ananifundisha kutengeneza pale enzi hizo, wale wafungashaji wa maudhui yao na package imebadilika kabisa. Tunao authors wangapi tunaoishi nao sisi katika tamaduni zetu, ambao wanazijua tamaduni zetu, wanafahamu mila zetu, wanafahamu sisi tulivyo, wakazungumza na lugha ambayo sisi tunaifahamu? Tunao wangapi? Watu kama Auntie Anita ni wachache sana. Naomba tumpigie makofi Auntie Anita, ambaye anafahamu tamaduni yetu, ameelewa malezi ya Kitanzania, na yeye leo anajumuika kudumbukiza maudhui hayo ili yaweze kusomwa na kuangaliwa na watu mbalimbali. Wengi tunafikia kwamba kuna dream zetu lakini hatutekelezi. Na sisi ni mabingwa wa kuongea. Sisi ni mabingwa wa kuzungumza na kuonesha uhodari wa akili zetu, lakini matendo ni machache. Na imani bila matendo, imani imefanya nini? Imekufa. Hata ukiwa mpagani, imani bila matendo imekufa. Sasa kwa Waislamu na Kristo ndio kabisa, imani bila matendo imekufa. Leo Auntie Anita na Alberto wameweka kwenye matendo ndoto zao. Tuwapigie makofi. Mimi nimekaa hapa, nilikuwa na simu yangu pale, nimekuja hapa basi ningekuwa nayo saizi hapa naangalia huku nasoma skrini ya kwanza. Lakini nimekaa hapa niko na nini? Nikiangalia kule nje mabango, nikiangalia kule mabango, huku mabango. Tumekaa hapa skrini si nimetuwekea ile pale. Sasa mnaweza kuangalia, je, kwenye skrini zote hizi tatu maudhui ni yapi? Auntie Anita, una changamoto moja ya content yako kupatikana katika platform zote ili tuendelee kuisaidia jamii yetu, sababu authors kama Auntie Anita Tanzania wako wachache. Naomba tumpige makofi tena. Kwa wito wangu kwa wadau ambao mnaweza kumsaidia Auntie Anita na Alberto na wengine wengi, ili content kama hii ionekane kwenye, tunasema kwenye new media. Nyinyi mnasema social media, lakini hizi ni new media ambazo zimejaa lukuki. Auntie Anita, naomba unisikilize kwa makini. Auntie Anita, zimejaa lukuki. Auntie Anita, unanisikia? Ndio changamoto ambayo unayo. Kwa hiyo Mr. Baba Alberto na Mama Alberto, nawaachia changamoto hiyo. Sisi kama wadau wa watoto tuko tayari kushirikiana ninyi kuhakikisha zinafika maeneo mengi na makubwa, kwa sababu jambo hili ni kubwa mno kuliko Auntie Anita anavyofikiria yeye mwenyewe. Hata yeye mwenyewe hajui jinsi ilivyo kubwa. Hata yeye mwenyewe hajui jinsi ilivyo kubwa. Nataka wazazi tuwaze pamoja. Nataka tuwaze pamoja. Leo tumesema kwamba ni book launch.
Wangapi wamekuja kwenye book launch? Wengi tumekuja kwa sababu tunamfahamu Aunty Anita, tunamfahamu Alberto, tunamfahamu Baba Alberto, Mama Alberto. Jaji, nimegundua kwamba ni moja part of the family. Tuna kazi namna gani ya kufanya watu wafurahie content za kwetu. Tuna kazi namna gani ya kupackage content hizi zikapendwa. Shauri mambo haya. Sasa taarifa zote hizo zinapatikanaje ndugu zangu? Lazima watu wawepo watu kama Aunty Anita katika level mbalimbali ambao watapackage hizo taarifa na ziweze kusambaa kwenye social, kwenye new media ambayo tunasema ni social media. Ziingie kwenye text, ziingie kwenye audio, ziingie kwenye visual. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, changamoto ya sisi wote ambao tuko leo hapa, siko jana Anita peke, na mimi nipo. Tuna kazi ya hii Who Am I iingie kwenye text, iingie kwenye audio, iingie kwenye visual, unless tutafikia makundi machache. Tutafikia makundi machache. Hii ni kazi yetu sisi wote. Na wote hawa lazima wawe ndio club member wote ambao wako ndani leo. Uwasainishe. Ili tuanze campaign kubwa ya kuingiza content ambayo ni malezi bora kwa watoto wetu, ya kuingiza maudhui ambayo yatawafanya watoto wetu waweze kujiamini. Tuongee tu kweli, kujiamini kumekuja siku hizi. Mimi ni struggle kujifahamu kujiamini. I'm honest. Na kitabu kilichonisaidia mimi kujiamini ni kitabu cha Ben Carson. Ni Marekani. Sijakutana naye, simjui, but he changed my life. Kimoja tu cha Ben Carson. Nikisoma kile kitabu ndio nikagundua kwamba hakuna mtoto mjinga duniani. Hakuna. Wazazi nataka niwaambie, watoto wetu wana akili, they are genius. Ben Carson alilelewa na babake na mamake, babake akaondoka, abaki na mama yao. You know how it takes for a single mother to raise children.
Naitwa Anita Martin, ni mwandishi wa vitabu vya watoto, lakini vile vile ni mtafiti wa masuala ya kijamii. Mtiririko wa kitabu cha Auntie Anita Charms unalenga hasa kumsaidia mtoto kujiamini, kujitambua, lakini vile vile kuelewa mazingira ambayo yanamzunguka. Mtiririko huu utakuja na vitabu vingi zaidi, lakini kwa kuanza kitabu cha kwanza kinaitwa Who Am I au kwa Kiswahili Mimi ni Nani. Na katika kitabu hichi cha Who Am I kinamwangalia mtoto mdogo ambaye anaenda kujitafuta yeye ni nani, akianza kujiuliza yeye mwenyewe, akaenda kuulizwa wazazi wake, babake na mamake, walimu na marafiki, lakini yote hayo katika kujitafuta yeye ni nani. Swali hili la mimi ni nani ni swali ambalo ni fikirishi sana, hata kwa watu wazima pia inakuwa ni ngumu muda mwingine kuweza kujijibu, lakini hii yote ni katika kumpa changamoto mtoto kuweza kujitambua yeye ni nani. Walengwa hasa wa kitabu hichi ni wazazi, watoto, lakini vile vile jamii pamoja na walimu. Tunasema kwa nini ni wazazi? Kwa sababu kitabu hichi kilivyoandikwa kina mchanganyiko wa maswali ambayo tunahitaji kwamba mtoto aweze kuyajibu, lakini vile vile akipatiwa msaada kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo tunasema kwamba kitabu kinamsaidia sana mtoto kuweza kuwasiliana vizuri na mzazi wake, lakini vile vile mzazi kumuelewa kwa undani zaidi mtoto wake. Mara nyingi tunaashumu kwamba unamjua mzazi wako, lakini kiuhalisia kuna zaidi. Na ndio maana tunawapa changamoto wazazi kwamba waweze kumjua zaidi mtoto wao. Na kitabu hiki cha Mimi ni Nani kitaweza kumsaidia sana mzazi kuweza kumjua zaidi mtoto wake. Na kwa upande wa watoto, kitabu cha Mimi ni Nani au Who Am I kinamsaidia sana mtoto kuweza kujitambua yeye ni nani, kuweza kujielewa, lakini vile vile kinaweza kumpatia ujasiri mtoto. Na vile vile kwa wanajamii kwa ujumla, kwa kupitia kitabu hichi cha Mimi ni Nani kinaleta swali hili fikirishi ili waweze kuweza kujitambua.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.